Mheshimiwa Spika, napenda kuthibitishia bunge lako tukufu kwamba serikali inatambua na kuthamini mchango mkubwa wa wazee katika ustawi wa taifa letu. Sote tunatambua kuwa wazazi walitumia rasilimali zilizokuwa nazo kuhakikisha watoto wao wanapata huduma na matunzo na malezi ili kuwawezesha kukua na kufikia ndoto zao. Mheshimiwa Spika, kufuatia mifumo ya hifadhi ya jamii ya asili, jukumu la kuwatunza na kuwalea wazazi au wazee ni la familia, hususan watoto. Kutokana na kudhoofika kwa mifumo ya asili, mimomonyoko ya maadili na utandawazi, jukumu hili limekuwa changamoto nyingi na kusababisha wazazi kutelekezwa. Mheshimiwa Spika, katika jitihada za kuhakikisha maslahi ya wazee yanalindwa na wanapata haki zao ikiwemo matunzo, serikali iliandaa sera ya wazee ya mwaka 2003 ambayo inaelekeza jamii kuwajibika kutoa matunzo kwa wazee. Mheshimiwa Spika, kwa sasa hakuna sheria ya kuwawajibisha watoto wanaotelekeza wazazi wao. Serikali itaendelea kutoa elimu na kuhamasisha jamii kutambua jukumu lao la malezi na matunzo kwa wazazi ambao ni hazina na tunu muhimu ya taifa letu. Mwisho, napenda kutoa rai kwa watoto na jamii kwa ujumla kuhakikisha wazazi na wazee wanapatiwa malezi na matunzo yanayostahili.
Nilikuwa na Mheshimiwa Susan, swali la nyongeza tafadhali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi. Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni kilio cha muda mrefu kwamba kwa kuwa sera ya wazee iko toka mwaka 2003 lakini sheria hamna, ndio sababu wazee wanaendelea kunyanyasika. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna sheria ya watoto ambapo mzazi asipomlea mtoto au asipompa matunzo anashtakiwa. Ni kwa nini basi kusiwe na sheria ambayo italazimisha mtoto au kijana mtu mzima amlinde, aweze kumlea mzazi wake, kwa sababu tunajua kwamba wazee hawa kwa kweli wamefanya kazi kubwa, wamewasomesha watoto, lakini watoto wamewatelekeza. Ni kwa nini kama kuna sheria ya watoto kusiwe pia na sheria ya wazee ambayo itarahisisha sana maisha ya wazee hapa Tanzania? Asante.
Waheshimiwa, na nyinyi mwe mnakula mnaweka, sio mnategemea kuja kutunzwa na watoto tu. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Susan Lyimo mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, changamoto ya wazee tutazidi kuiona kuongezeka, na hii ni kwa sababu ya maendeleo makubwa ambayo tumeyapiga katika huduma zetu za jamii. Sasa hivi wastani wa Mtanzania kuishi ni miaka 64. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutakuwa na idadi kubwa sana ya watu ambao wanaitwa wazee, kwa sababu vifo vimepungua na hali ya afya nayo imeboreka sana. Ni kweli sera ya afya ni ya mwaka 2003 na sasa hivi tumeiona kwamba imepitwa na wakati. Tuko katika marejeo ya kuipitia hii sera mpya ya afya. Tutakapoikamilisha sera hii mpya ya afya